Jamii inasema mtakufa maskini nyie. Piganieni uhuru, piganieni haki, mtakufa maskini. Anasema haina shida, kwa sababu tulipokea mali inayodumu zaidi. Utakufa una nyumba, akifa anasema haina shida, kwa kuwa hata kama nikifa sina nyumba ya thamani zaidi, ninayo nyumba yenye thamani zaidi kwenye nafsi yangu. Ninayo nyumba idumuyo kwenye ufalme wa Baba. Wale watu walistahimili kwa sababu walijua wana mali inayodumu zaidi. Amina, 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 amina. Edison, amina. Walistahimili. Na ndio maana hata katika maisha ya kawaida mtu havumilii kitu ambacho hakijui. Yaani wewe usiseme unavumilia tu afu uelewe unachovumilia ni kitu gani. Na stahimili tu mateso haya. Kwa sababu gani? Nenda hata kwa wazee wetu wazazi, hawa wazazi wa miaka ya nyuma kidogo, acha mabinti wa leo na kina mama wa kileo. Nazungumza wale wa zamani. Sio wa zamani nyie, wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kaona, waulize vizuri hao kina mama na kina baba, waulize maisha yao vizuri. Unaona kabisa mzee, maisha ya ndoa yamekuwa ni magumu. Mama anakwambia, hasa kina mama anakwambia kwamba ulipozaliwa mwanangu, wewe kwa mtoto wa kwanza, lakini baada ya miaka miwili babako alitoka nje ya ndoa. Alitoka huko. Akazaa na mama fulani huko. Utasikia lugha zetu sisi wa kizazi hiki, utasikia kwa mama ulivumilia tu. Kwa hiyo uliendelea kukaa tu. Yaani hapo hajamaliza kufanya nini? Kukusimulia. Tena mwanangu, sio hapo tu. Baada ya huyo mtoto akazaa na mama fulani, siku moja akasafiri, wakasema wameenda sijui Kigoma, akazaa na mama mwingine, mwanamke mwingine. Kwa hiyo una ndugu zako watatu huko. Kwa mama, awamu zote hizo ulikuwa unakaa tu. Hii aloe mama wewe. Mama. Mama ulikuwa umelishwa limbwata na baba. Haiwezekani mama. Yaani hapo mama hajamaliza kuongea, ona mabinti atakavyojibu. We mimi. Yaani mimi hata nikaona message kwenye simu hiyo imeenda. Kwisha. Lakini waulize vizuri. Si kwamba yale mambo yalikuwa yanawafurahisha, yalikuwa yanawaumiza, lakini ukikaa kumsikiliza mama yako mpaka mwisho atakwambia kwa nini alistahimili maumivu hayo. Atakwambia, mwanangu, mimi nilistahimili au nilivumilia kwa sababu ulipozaliwa wewe, akazaliwa kakako, wote mkao wadogo. Nikaona kwamba nikimwacha baba yenu, ni kweli baba yenu anafanya mambo mabaya, lakini ndiye alikuwa anawahudumia nyie, ningewabeba nyie mngeenda kupotelea mahali. Lipi lilikuwa bora kati ya kuachana baba yenu nyie mpotee, au niendelee kuvumilia nyie leo wakubwa? Hazijakurudi akili bado. Zitakuwa hazijakurudi mpaka hapo. Lakini kwa sisi hapa, hamna mama, Mungu angekusaidia tu. Unajua kizazi cha mwisho hakikosi majibu. Elewa hivyo, kizazi cha mwisho hakikosi. Yaani moja ya sifa ya nyakati za mwisho na kizazi cha mwisho kitakuwa ni kizazi ambacho hakikosi majibu juu ya swali lolote. Leo kuna baadhi ya watu mtaani kuongea chochote anakujibu. Yaani hawezi kukwama mahali akasema hapo kwa kweli na hofu na lolote ongea. Hata makanisani wako watu ambao anapotea kabisa, unaenda kumwambia na amepotea, ila hakosi majibu ya kukujibu kwamba hajapotea. Paulo mtume anamwambia Timotheo ya kwamba kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, wakizifuata nia zao wenyewe. Kwa maana wanasema kwa kuwa na masikio ya nini? Ya utafiti, watajipatia walimu makundi makundi, nao watakuwa hawasikii nini? Ile kweli. Manake ni watu ambao watakuwa hawakosi nini? Majibu. Leo kuna walokole ambao mpaka leo huwezi kumwendea akakosa jibu kabisa. Kabisa.
Nikiongea kuna watu wananielewa namaanisha kitu gani katika ulimwengu wa roho kabisa. Ya unakuwa mlokole ambao hata ukikosa kwa Mungu unakuwa na majibu ya makosa uliyokosea. Kwa nini una tabia hizi? Mtu wa Mungu, fungua Biblia. Fungua Biblia. Huelewi tu. Mtu wa Mungu, haya maisha sio Mungu alipanga. Wewe hujui maandiko. Hawakosi majibu. Kweli hizi hali zilikuwepo toka nyakati za nyuma kidogo, ila kwa sasa zimeenea zaidi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakuta mtu amekubali kuistahimili ndoa kwa sababu hiyo. Halafu anakuambia kwamba inawezekana mimi mamako nilivumilia nikasema hivi, kwa kuwa nyie wawili mmezaliwa au wawili wamezaliwa nyie, nikasema nitavumilia mkiwa na miaka 7 8, baba yenu nafanya nini? Ninamwacha naondoka zangu. Lakini kabla mjafika miaka 10 nikawa mjamzito tena. Nikasema sinivumilie na aka toka toto kadogo aka kakiwa toka mkubwa na Kenya nafanya nini? Namwacha. Unajua mama alikuwa anawaza na kujua hivi kwamba malezi ya mama peke yake bila baba yana kasoro. Amen. Either labda itokee vile imetokea kwa bahati mbaya, maybe baba ameondoka ametangulia mbele za nini? Mbele za haki. Hiyo inakuwa no way out na Mungu atatengeneza njia. Lakini sio ile ya malumbano. Unajua katika maisha kuna wakati unaweza kaishi kwenye maisha ya malumbano ya kifamilia kiasi ambacho mpaka ukatamani ni kama wazazi wasingekuwepo. Kama hujafika kwenye hiyo level kuna watu wamepita. Ya unakuta unaposikia kwamba Mungu anachukia sana kuachana, madhara yake sio tu kwenu nyie. Madhara huwa yanazaliana kizazi hata kizazi. Mtoto, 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 mtoto. Babake mtoto yuko kule, mamake mtoto yuko kule, babake mtoto yuko kule, babake mtoto yuko kule. Hey, mara wakikutana wanalumbana, mara mtoto na mtoto wakikutana, hey, mambo yanazidi kuwa mengi. Lakini pia malezi. Yesu asifiwe sana. Yaani ukimwona mama ameishi peke yake na kamlea mtoto ama kalea watoto vizuri, yaani ujue ni Mungu tu alihusika sana kulea. Lakini kinyume cha hapo, mama akiwa peke yake, watoto wanaodharau sana kina mama. Na nguvu ile, uwezo wa kukabiliana na zile changamoto za watoto inakuwa ni ndogo. Kidogo baba akiwepo kunakuwa kuna kasauti. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu walijaribu kustahimili kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo unapomkuta huyo mwanamke anastahimili, maana yake yeye ana jambo lake. Nyie watu wa Mungu, kuna watu kwenye ndoa leo wanavumilia kwa ajili ya watoto. Kweli si kweli? Yaani kana kwamba nyie hizi changamoto hamzijui kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawataki hata kusikia. Hawataki kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, si kweli kwamba huko mtaani kuna wanawake wengi wanavumilia kwa ajili ya watoto? Anakwambia hii ndoa mimi naendelea kuvumilia tu kwa sababu ina nini? Tumezaa watoto. Sasa nitafanya sasa tuna watoto wanne. Tuna watoto wangapi? Wanne. Niachane sasa nitaenda wapi mimi? Watoto wangu hawa sasa tutaleaje? Kwa hiyo acha tunifanye nini? Bana we mwanaume sasa cha msingi wewe unapoendaga huko mambo yako malizianaga huko kwa madudu yako fanyaga huko, ila nyumbani mimi sitaki nisikie habari. Basi na mwanaume amekuwa mwaminifu. Yeye anafanya madudu yake huko na nyumbani anakuja akiwa mtakatifu. Nyumbani anafika akiwa ni nani? Ila utakatifu unaishia wapi? Mlangoni. Na mwanamke anasema haina shida, mimi sitaki niyajue mambo yako, sitaki. Sitaki. Ila kimoyo moyo anajua. Kwa sababu kama hutaki kuyajua maana yake unafanya nini? Umeshayajua. Lakini kwa nini unavumilia? Na ndio maana moja ya kitu ambacho kinafanyaga ndoa wakati fulani hata mnaweza kugombana mkapatana patana kwa haraka haraka, pia kuna vitu vinakuwa pale katikati pale. Naambia kuna baadhi za ndoa migogoro mitatu ilikuwa ni kusambaratikana, kila mtu pande zake zake zake. Lakini baadaye mnagombana mkiangalia kuna Joshua pale, kuna Ibrahim, kuna Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna Yakobo. Hey, ukiamka asubuhi unakuta unawaza mara mbili mara tatu hivi. Ndio maana utakuta asilimia kubwa wanawake ambao wanakuwa na kipato kidogo ni ngumu sana kustahimili ndoa, kwa sababu anajua we mgogoro hiyo wanangu kuwatunza, kuwalea, na ndio ina shida. Safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nazungumza nini? Kwamba mtu anapokuwa anastahimili anakuwa na jambo linalomfanya afanye nini? Astahimili. Kwa tafsiri nyingine maana yake ni nini? Amen. Hata katika imani, kama hautakuwa na lile kusudi, Pana la kwamba mimi ni msafiri, lazima nifike mbinguni. Yaani mimi iwe iwavyo, nataka Yesu akirudi na mimi niwe miongoni mwao. Utastahimili magumu. Haleluya, haleluya. Utastahimili majaribu kwa sababu kuna jambo, lile jambo ndio litakalo kufanya uwe unastahimili usiku na mchana. Utatukanwa, utasema mkishamaliza kunitukana mimi nipo kwa Yesu. Watakusema vibaya, unasema mkishamaliza kunisema mimi nipo kwa nani? Kwa Yesu. Watakusomea, unasema nyie mnisomee tu, mkimaliza kunisomea nipo kwa nani? Kwa Yesu. Wewe utakufa maskini, mwambie haina shida, nikimaliza kufa maskini nipo kwa nani? Kwa Yesu. Hautamiliki magari kama ya kwetu sisi. Amehubiri mtumishi wa Mungu asubuhi ya kwamba ni jambo baya sana au ni hatari kuona wokovu ni kama unanichelewesha katika mambo ya kidunia, kupata rasilimali au mambo ya duniani. Wokovu unafanya nini? Unanichelewesha. Unaanza kuona njia na mipenyo ambayo laiti usingelikuwa na wokovu ungepita ungeshafanikiwa. Ni mbaya hiyo, ni mbaya sana. Kwamba ila usingekuwa wokovu ningepiga hapa, ningepiga hapa, ningepiga hapa, ningepiga hapa, ningeshakuwa tajiri. Sema tu kwa sababu wokovu unanichelewesha. Utakapozidi kulikomaza hilo wazo, kuna siku utaacha wokovu ili ufanikiwe. Na kwa nini utaacha? Utaacha kwa sababu haukuwa na kujua ile thamani ya ule wokovu. Haukuwa na dhamira ya dhati. Kuna pointi nimeandika hapa. Amina. Nisikize kwa umakini, nimekwambia siendi muda mrefu. Kwamba moja ya sababu ya wana wa Israeli au kabla hujaandika hapo, kwamba ustahimilivu hubebwa na imani. Ustahimilivu hubebwa na nini? Ustahimilivu hubebwa na nini? Ustahimilivu hubebwa na nini? Ustahimilivu hubebwa na nini kanisa? Na imani. Moja ya sababu ya Waisraeli au watu wa imani au walokole kurejea rejea nyuma ni kutokana na mambo kama haya au yafuatayo. Moja, kutokuwa na uthamani wa safari yao, kutokuwa na mzigo, kutokuwa na mzigo. Mbili, kutokuamini kile Mungu amesema kiasi cha kuona safari, kiasi cha kutokuamini kile Mungu amefanya nini? Amesema. Kama unakuja unaweza kuandika, unasema narudia. Narudia, ustahimilivu hubebwa na imani. Yaani ustahimilivu hubebwa na imani. Kwamba ile mstahimilivu kwenye lile jambo ulilolibeba ama lile jambo ulilolikusudia, ndani yake unahitaji kitu kinaitwa imani. Uwe una imani, unaamini kwamba hivi ninaamini, ninaamini. Halafu nimesema sababu ambazo Waisraeli au walokole au watu wengi hurejea rejea nyuma ni kutokana na kwamba moja, kutokuwa na uthamani na ile safari au na lile jambo, kwamba unakosa imani pia kwamba ni kweli naamini kwamba naenda mbinguni, lakini unakosa ule msisitizo, ule mkazo, ile nguvu ya ndani ya kuamini ya kwamba nitafika. Hebu soma Yuda 1:5. Yuda 1 mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema Yuda 1 na ule mstari wa 5.
Ndio.
Anasema, tena wapendwa nawakumbusha.
naam, Tena napenda kuwakumbusha.
Ijapokuwa mmekwisha kujua.
Ijapokuwa mmekwisha kujua Haya yote.
haya yote. Ya kwamba Bwana, akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
ya kwamba Bwana naam, Anasema nawakumbusha, ishi hapo, nawakumbusha ya kwamba Bwana akisha kuwavusha nani? Wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, alipowavusha bahari ya Shamu, aliwaangamiza baadaye wale wasiofanya nini? Wasioamini. Kwa nini Biblia inasema wasioamini?
Kwa nini Yuda anawajumulisha kwamba wasioamini? Ukienda kwenye safari ya kutoka kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hauoni mahali Biblia anasema hawakuamini, hawakumwamini Mungu, hawakuamini sio nini, ila yale matendo yote waliokuwa wanayatenda, kwamba wamefika mahali wanasema kwamba sisi hatuendelei mbele, tunataka turudi Misri, tumekumbuka vitunguu saumu. Amen, amen. Tumekumbuka watango, tumekumbuka matikiti maji. Kwani Misri hakuna makaburi? Yale matukio yalikuwa yanatendeka kwa sababu walikosa imani ya kuamini kwamba Mungu amewaahidia nchi ya ahadi kule mbele. Ukikosa imani kuamini kuna nchi ya ahadi mbele, hauwezi kustahimili, kuwa mstahimilivu. Amen. Amen. Mtu anaweza kustahimili mwisho wa mwezi kwamba atasemwa vibaya na mwajiri wake. Wewe una akili kabisa wewe. Wewe ulivyochelewa kazini. Muone kwanza unatukana kutoka, lakini mtu anafanya nini? Anastahimili. Kwa nini anastahimili? Kuna mwisho wa mwezi pale kuna fungu linafanya nini? Linafanya nini? Kanisa hivi mnaelewa? Linaingia jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa mwezi kuna fungu linaingia. Kwa hata ukimsema mbele haina shida. Wewe una akili kabisa, muone kwanza. Ona kwanza. Sawa. Unatoka pale umekasirika kabisa. Mimi haiwezekani nisome kama mtoto mdogo. Haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Lakini unakuta siku ya pili mwenyewe wala upigiwi hata simu ya kurudi kazini. Mwenyewe asubuhi mapema. Sema ngoja leo nijaribu kuwahi ili nisisemwe. Mbio kazini. Unavumilia. Unafika pale unasemwa tena. Unasemwa tena, ila sasa niache kazi. Unaposema tu niache kazi, wazo linakujia hamna mshahara. Bora niache kazi, hamna mshahara. Halafu una njia nyingine yoyote ya kujipatia nini? Kipato. Mshahara ndio huo unaotegemea. Walimba wasanii fulani miaka ile nyuma. Sijui ni nani, simkumbuki vizuri, ila naikumbuka kile kisa. Unajua walikuwa wanaimbaga zamani kwamba wasanii ni kioo cha nini? Cha jamii. Na kweli kuna baadhi ya nyimbo walikuwa wakiimba, unasikia kuna ujumbe wanafanya nini? Wanausema. Ni kweli spirit ni ile ile, lakini kuna wakati fulani lile jambo unaweza kaona linakufundisha. Sijajua ni msanii gani aliwahi kuimba wimbo mmoja, yani kwamba nakumbuka kile kisa kwamba kutokana na ugumu wa maisha, bosi akatembea na mke wake. Sasa akawa anawaza nifanyaje? Na mimi nyumbani ndo wananitegemea. Jamani, nani mwimbaji huyo?
Hip hop huyo, mwana hip hop.
Kama sio Feruzi. Bosi mharibie huyo, mharibie huyo. Bosi mharibie huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, wangapi mnakumbuka huo wimbo? Unaimbaje huo?
Ni kwamba alikuwa na
20%? No. Ni Feruzi. Feruzi.
Kuna kajamaa kaliko imbaga. Umeturudisha duniani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawarudisha duniani. Sasa okay, sawa, najua tumeokoka huko sasa hivi mpaka tunasahau hayo mambo. Kwa hiyo ni kiwango kizuri cha kuokoka pia. Lakini sasa yule mtu nafikiri mnakumbuka ile idea. Feruzi ni Feruzi, sio mwingine ni Feruzi. Ni yeye? Sasa haina shida. Tukitoka tena kumtafuta. Tutamtafuta kwa kweli ili tuone. Lakini nazungumza kile kisa kwamba anasema kwamba yeye nyumbani ndo anafanya nini? Haya, tuache kumwaza, tuache kumwaza, tuache.
Aliyeimbaga mkiwa ninajikongoja.
Si ndio huyo Feruzi?
Yaani kuna watu hapa inawezekana wanaujua huo wimbo, lakini wamemute mara za nikiimba hapa itaonekana mimi bado niko duniani. Kwa sisemi hawa watu wa Mungu kuna vitu tunakumbuka tu.
Sasa tuko hapa na ukumbuka wa wimbo sasa, ila wewe hapo ngoja nitulie sababu nikiuimba hapa itaonekana mimi siko rohoni. Sasa anasema kwamba yeye anasema nikimwambia bosi nitakosa ajira. Nikimwambia bosi nitakosa ajira, lakini hivi na vile hivi na vile nitakosa ajira, nyumbani ananitegemea, nini anafika mpaka kazini hivi na vile vile. Lakini anawaza kweli kabisa niache kazi, lakini anakumbuka watoto wananitegemea, nyumbani wananitegemea, mke mwenyewe kaenda kwa sababu ya kupata hela na hela nyingi. Kwa hiyo unakuta anajaribu kustahimili. Sasa hapo anastahimili, anakubali kustahimili mpaka kwenye mambo majinga. Kwa sababu gani? Ya kile kitu. Ndio maana nimesema hivi, ili ufike mwisho lazima uwe na jambo litakalo kufanya ustahimili. Yaani ukipuuza safari ya mbinguni, ukipuuza uzuri wa mbinguni, huwezi kustahimili majaribu. Kwa mtu amenielewa hapa? Yaani ukipuuza. Ndio maana nilihubiri siku moja kanisani nikamwambia mimi katika injili nitakayohubiri, haleluya, nitahubiri sana uzuri wa mbinguni, afu nitahubiri sana ubaya wa jehanamu. Yaani vile nilivyoaminishwa kwamba mbinguni kulivyo nitakuhubiri. Nitachekwa amina, ila nitasema kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnaomwamini Mungu niamini na nani? Watu wa Mungu, mnasoma Biblia kweli? Unajua mimi huwaga nauliza hivi, yani unielewe kitu kimoja. Kwa nini huwa ninauliza ama nahubiri kwa kuuliza? Napenda challenge ya kujua vitu, kukalili, kuvishika, kuvielewa. Maanake nikisema andiko hili najua kila mtu lazima uwe unajua. Anasema msifadhaike wapi? Msifadhaike wapi? Mnaomwamini Mungu niaminini na nani? Nyumbani mwa Baba yangu kuna nini? Kuna makao mengi. Kama anasema kama sivyo ningali waambia na kwenda kwa Baba kuandalia nini? Makao. Nilipo mimi na ninyi ndipo muwepo. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani mwa Baba yangu. Kwa hiyo hiyo nyumba ya Baba yetu tutaihubiri ya kwamba mbinguni ni kuzuri. We mjinga, umewahi kwenda haina shida. Ila mimi najua nimeambiwa ni kuzuri, si imani? Yesu asifiwe. Bwana akinipa neema nitakuja kuzungumza siku nyingine kwa habari ya imani, kwamba ili ufike mwisho ulio mzuri lazima uwe na imani. Uwe na imani, lazima uwe na kiwango nini? PhD ya unafiki. Bila PhD ya unafiki katika imani utoboi. Unajua mtu mnafiki eh? Sifa za mtu mnafiki. Yaani imani inakuhitaji wakati fulani ujae tu imani, ujae tu. Yaani imani ni sawa na kiwango cha kuambiwa kwamba haleluya, haleluya. Nadhani nimewahi kutoa mfano siku moja hata hapa kwamba hivi nani anaweza kaniambia nyuma hapo kuna kitu gani? Nyuma hii, yani baada ya lije nyuma kuna nini? Kwa mtu anaweza kuniambia, mnaniona wote? Mnaona hapa? Mnapaona hapa? Nani anaweza kuniambia hapa nyuma kuna kitu gani? Eh? Hayupo, si ndivyo? Kanisa si hayupo? Imani nakutakaje? Kwamba hivi mtu wa Mungu amini, hapa nyuma yuko Abishai anafanya hivi. Na imani nasema fanya nini? Amini. Abishai? Sasa toa kama so, tuseme kwamba wewe mbona unamuona huko? Wewe sema Abishai anafanya hivi. Maana yake ni nini? Imani anasema katika Ibrania 11:1 kwamba imani ni kufanya nini? Ni kuwa na nini? Kuwa na nini? Kuwa na nini? Yaani mimi ninapokuambia kwamba nyuma ya hii speaker nimebandika 200,000, cha kwanza nataka uwe na uhakika. Ipo. Ipo. Anasema imani ni kuwa na nini? Na hakika. Bayana. Anasema kuwa na hakika na mambo bayana na mambo. Yaani unakuwa na uhakika na mambo yasiyoonekana. Yaani una uhakika. Ndio maana imani ni imani. Hata mtu akikudanganya nayo ni nini? Ni imani. Ndio maana mtu analishwa mavi anaambia ni imani na anapona, anaambiwa atapona, anaamini. Anamwagiwa Semitela za udongo, anaambiwa kula, anaamini. Haleluya. Kwani ndio imani hiyo? Yaani imani sifa yake kubwa mojawapo ni kuamini kabla hujaona, ni kuamini kabla hujapokea, ni kuamini kabla hujapata, ndio imani. Ya, imani gani hiyo wewe unawaambia watu utapokea kitu fulani? Wewe hujaelewa na wewe unayetukana. Ndio imani hiyo, ila sema tu imani mbaya ama imani feki ama imani potofu. Yaani wewe iseme imani potofu ila sio imani. Hiyo sio imani. Yenyewe ni imani. Yesu asifiwe sana. Yaani kupokea trekta kabla huja kuwa nalo, kwamba inua funguo juu, pokea, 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 pokea viete, pokea ile, pokea kwa imani. Hiyo sio imani. Yenyewe ni imani, ila ni imani potofu. Kwa hiyo nimesema kwamba lazima mtu awe na nini? Na jambo ambalo anastahimili, analivumilia, linampelekea kuvumilia. Kwamba ndani ya moyo wako umejaza kiu ya nini? Umejaza kiu? Yaani mtu unielewe vizuri, yaani usipoelewa hili somo pia, wewe elewa tu imani utaacha. Amen. Kwa sababu kitakachotufanya tustahimili magumu, tustahimili joto, tustahimili baridi, tustahimili kukemewa, tustahimili kuonywa, ni kile kitu tumekibeba. Kwamba tumedhamiria kitu gani? Safari yetu ni nini? Safari yetu ni nini? Wewe umebeba nini? Umekusudia nini? Hata ukitukanwa, sema hapana mimi. Ndio maana juzi nilikuwa nazungumza na mtumishi wa Mungu mmoja hivi, sitamtaja kwa jina lake. Anapitia kwenye magumu mazito sana. Magumu mno, magumu, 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 magumu kusimulia. Magumu. Magumu, yani magumu. Kuna watu wanajua wanapita kwenye changamoto za ndoa, lakini yule anasema anapita kwenye changamoto ngumu. Lakini lugha moja akaniambia, akasema, Pastor, pamoja na changamoto zote ninazopitia, pamoja na changamoto zote ninazopitia, zote, unajua ni changamoto, yani unapita changamoto mpaka kiasi fulani anatembea anapoteza kumbukumbu. Yaani anajikuta anaenda nyumbani, halafu anakatisha barabara, anatembea, anaenda kushtuka mbele, hivi hapa naenda wapi? Anarudisha memory. Nilikuwa naenda nyumbani. Hapa ni wapi? Connection bado haijafanya nini? Haijarudi, inarudi. Baadaye ndio inarudi. Hamna. Kuna sehemu nitakuwa nilipotea. Anapoanza kujirudi baadaye anakumbuka, nilikuwa nimezama kwenye mawazo fulani. Ndio anaanza kurudia nyumbani. Imemkuta hiyo hali mara kadhaa. Sasa kuna wakati napoteza network. Napoteza mpaka ramani ya barabara. Mwanaume huyo. Ila anakuambia pamoja na yote, moja ya jambo ambalo nitajitunza mpaka nakufa. Japo ya kusema mpaka nakufa ili nimeongezea mimi. Amina. Amina. Hilo nimeongezea mimi. Alisema nitalitunza siku zote. Sitamtenda Mungu dhambi. Mimi nitautunza wokovu. Hata kama jamii haiamini, ila mimi nitatunza. Yaani moja ya kitu siwezi kuiacha imani. Hata niwe ndani peke yangu nitaendelea na wokovu, nitaendelea nao tu. Nikaupenda sana ule moyo, nikasema hii ndio kile kitendo cha kujua kwamba nimebeba kitu gani, nimeshika kitu gani, chenye thamani kiwango gani. Thamani ya kile kitu inazika magumu, inazika mapambano, vita yote, inazika vikwazo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna mtu Roho wa Mungu anasema naye hapa kabisa. Kuna mtu anasema na Roho Mtakatifu hapa, anasikia jambo. Kwamba ile thamani inazika hizo changamoto, inazizika. Anabaki na jambo kubwa moja. Ya kwamba nateseka, nitesekaje? Nitateswa kiwango gani? Haleluya. Familia, mke wangu atanitesa kiwango gani? Ataniumiza kiwango gani? Ila nitabaki hapa hivi, hapa tu. Hapa tu. Kasema Mungu naomba nishike, nipe moyo huo zaidi. Najua ninao kwa kiasi, lakini nataka niushike zaidi. Kwa sababu inawezekana nimepita kwenye magumu, ila bado sijapita kwenye magumu kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado sijapita kwenye magumu kama hayo. Ambapo wengi wetu leo kizazi hiki cha sasa, yaani sio magumu ya kiwango ambacho unapoteza direction ya barabara. Amna, ni maneno matatu tu ya kanisani. Maneno mangapi? Matatu tu. Nimemsikia nani? Leticia.
Nimemsikia Leticia alikuwa anazungumza na Roda, walikuwa wanazungumza mimi, alikuwa anazungumza na Astrid, walikuwa wanasema mimi Roda. Mimi Roda nimewasikia. Kwa hiyo leteni mabegi zangu, mimi wokovu wenyewe naachia hapa hapa. Wokovu gani wenyewe? Wokovu gani wenyewe? Wokovu gani wenyewe? We, wokovu gani wenyewe? Tunasema na wokovu gani wenyewe? Wewe ukujua umebeba kitu gani? Kwani ndio wokovu wako huyo? Au ndio wokovu wako hao? Hujui. Yesu asifiwe sana. Hata mtu aliyedhamiria kufika kwenye faida fulani huwa anapambana na changamoto zote kwa sababu ya ile faida aliyoidhamiria. Ustahimilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nini? Ustahimilivu. Mtu aliyebeba kusudi kuu la kuingia katika ufalme. Moja ya sifa anakuwa nayo ni kusudi. Mungu atupe neema sana. Kwa muda huu naomba niishie hapo. Bwana akinipa neema nitazungumza tena. Nakusihi kwa moyo mkuu, mwambie Mungu sana, nipe moyo ustahimilivu. Inawezekana umeuelewa wokovu ndio. Inawezekana ni Mungu amekuponya ndio. Inawezekana ni Mungu amekutoa matopeni ndio. Inawezekana umeamua kuokoka ndio. Lakini mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu katika safari ya imani. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu. Na kila mtu anahitaji moyo wa ustahimilivu kwa wakati wake. Huenda hujapitia magumu. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu kwa sababu magumu yenyewe yapo. Unaweza sema ndoa yangu mimi haina vita, lakini huwezi kujua vita itaibukia wapi. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu, kikubwa nishike wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, nipe moyo wa ustahimilivu. Kweli sioni changamoto yoyote, ila zikitokea nipe moyo wa ustahimilivu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, oh, ni wewe,
Ni wewe
wa kuabudiwa,
ni wewe,
ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe,
oh, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba, ni wewe Baba,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba, ni wewe
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba, ni wewe Baba,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Baba, ni wewe Yahweh, ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
wa kupewa sifa,
kupewa sifa na utukufu Sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Wakupewa sifa.
Sifa na utukufu na heshima ni wewe,
Mwenye nguvu, mwenye uweza.
Uweza ni wewe,
Ni
ni wewe, Kuabudiwa ni wewe,
wewe. Wakupewa sifa.
sifa, Utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa.
Kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Sifa. Ninakubariki Mungu na kukuinua mfalme wa falme. Sante kwa ajili ya wakati huu. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe.